Tunaambiwa wakati wa kwanza ambao anatakiwa autumie Muislamu ni ile siku ya Arafa ambayo kwa mwaka inapatikana mara moja. Huo ndio wakati Muislamu anatakiwa amuelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala amuombe, ile siku ya Arafa, ile siku ambayo mahujaji wamesimama katika viwanja vya Arafa. Lakini vile vile wa fi Ramadhani minashuhuri, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio wakati wa kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio wakati wa kukabidhi shida zako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana tukaamua japo siku mbili tufanye kongamano hili la dua ili tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna baadhi ya Waislamu kuomba dua mpaka vile watakapokusanywa katika maeneo kama haya. Majumbani mwao hawana habari, wengi wanatazama ile misalsalati, zile tamthilia za sultani, hana habari ya kukaa akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo miongoni mwa nyakati ambazo inapendeza sana kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini vile vile wa fi yaumi Ijumaa, na katika siku ya Ijumaa min al-usbu'i, katika wiki, wa waktu sahar, na ule wakati wa usiku wa manani, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala inapendeza sana. Kwa niseme tu kwamba kama nilivyosema jana, maana nakuoneni watu mko bize, hata hamtaki kuyasikiza haya ninayosema, lakini muelewe kwamba asije mtu akanyanyuka hapa hajapata lolote, kwa sababu hapa tunawekana sawa ili tutakapoingia katika dua yenyewe, mimi hamu yangu na matarajio yangu na matumaini yangu, kila mmoja akitoka hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe amemjibu dua yake. Tusemeni inshallah. Ninaamini wako miongoni mwenu wengi ambao mnasumbuliwa na mashaitani, japokuwa hivi sasa mmebaki wachache, kwa sababu nikiangalia asilimia kubwa ya nyinyi mliohudhuria hapa ni Jamaatul Imani, ndivyo sivyo? Mbona ni wachache? Jamaatul Imani, hebu nyosheni mkono. Mashaallah, wote hawa ni Jamaatul Imani. Wakati tunaingia Mwanza, ulikuwa ukianza kufungua tu ile kwa surati al-Fatiha, watu wanaripuka kwa sababu ya mashaitani. Lakini kwa dua zinazofanyika pale Nera, Allah Subhanahu wa Ta'ala wengi awamewaponyesha. Na naamini wale ambao bado hawajapata nafuu au kupona kwa sababu ya dua zinazofanyika hapo, inshallah watapona. Tusemeni amini. Kwa hiyo wako ambao wanasumbuliwa na mashaitani, na wala hilo halifichikani. Mwanadamu kupatwa na shaitani ni jambo la kawaida, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekushalizungumza hilo, akasema inna shaitana yajri min ibni adama majra dami, hakika shaitani amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuingia katika mwili wa mwanadamu na akaanza kutembea kupitia mishipa ya damu, zile blood stream, anatembea. Na ndio maana utakuta kuna baadhi ya watu wana pressure, lakini wakati mwingine anaweza akadhani kwamba pressure yake ni ya kawaida, inasababishwa na vyakula, lakini kumbe wakati mwingine pressure yake inasababishwa na mashaitani. Tunafahamu vipi? Wengi tumekuja kuwasomea ruqya. Sheitani akipanda anasema mimi ndiye ninayemsababisha huyu kuwa na pressure, na hilo linathibitishwa na hadithi hii ya Mtume. Sheitani anapotembea kwenye damu, yastati'u an yuthaqila damma, ana uwezo wa kuifanya damu ikawa nzito. Damu inapokuwa nzito inatembea kwa tabu katika mishipa ya damu. Kwa hiyo ikitembea kwa tabu, mapigo ya moyo huwa yanashuka. Moyo kitaalamu, kwa dakika moja unatakiwa upige mara 75 kwa dakika moja. Kwa hiyo inapopatikana lile tendo la tathqilu damu, damu imekuwa nzito kwa sababu ya sheitani, ndipo pale mapigo ya moyo huwa yanashuka, yanaweza kupiga kwa dakika moja mara 45. Basi mtu kama huyu anahofiwa kuwa na presha ya kushuka, na wakati mwingine anaweza akadhani kwamba ni presha inayosababishwa na vyakula, ni presha ya kibiolojia, lakini kumbe ni presha inayosababishwa na mashaitani. Kwa hiyo naamini kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa wale wenye presha ya aina hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaponya presha yao.
Lakini sheitani ana uwezo antusahila dama, kuifanya damu ikawa nyepesi. Na damu inapokuwa nyepesi, mapigo ya moyo badala ya kupiga mara 75 kwa dakika moja huwa yanapiga mara mbili yake au mara tatu yake. Kwa dakika moja mapigo ya moyo yanaweza yakapiga mara 250. Sasa mtu kama huyu anahofiwa kuwa na pressure ya kupanda, anahofiwa kuwa na high blood pressure. Na wakati mwingine anaweza akadhani kwamba pressure yake ni ya kawaida, pressure yake ni ya kibiolojia, lakini ni pressure ambayo imesababishwa na mashaitani. Kwa hiyo vile vile yule mtu ambaye ana high blood pressure, kwa dua tutakayoisoma hapa, naamini kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo yatakaa katika mustawa na hali ya aina yake kwa hurma na utukufu wake Allah, tuseme amin. Lakini vile vile kuna wako wenye visukari, wanadhani kwamba visukari vyao ni vya kawaida, maradhi ya sukari, lakini kumbe wakati mwingine huwa yanasababishwa na sheitani. Allah Subhanahu wa Ta'ala namna alivyoiumba kongosho huwa inafanya kazi mara mbili. Upande mmoja huwa ina kawaida ya kupandisha sukari na upande mwingine inashusha sukari. Kuna chocheo pamoja na pozeo. Sukari inapozidi katika mwili, ile kongosho ile pozeo inashusha kuiweka katika hali ya kawaida. Lakini vile vile sukari inaposhuka, kuna ile chocheo inapandisha sukari. Sasa sheitani anapoingia katika mwili wa mwanadamu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alivyosema Mtume, inna shaytana yajri min ibni adama majra dam, akiingia ana uwezo wa kwenda moja kwa moja kwenye kongosho na kuidisturb ile kongosho. Kwa hiyo inategemea anakwenda kuharibu kongosho gani. Kama ni chocheo utakuwa na sukari ya kushuka, na kama ni pozeo utakuwa na sukari ya kupanda. Wakati mwingine unaweza ukadhani ni tatizo la kibiolojia, kumbe ni tatizo ambalo limesababishwa na mashaitani. Naamini kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hurma ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kwa dawa hizi tunazochukua ambapo tunakwenda kutumia wakati wa muadhini anapoadhini, wakati wa kuftari, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kuponya maradhi yenu. Semeni inshallah. Lakini niseme tu kwamba watu tunahusudiana. Matatizo yote haya ni kwa sababu ya husda. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawatoacha kuwa umma wangu katika Kheri ma lam yatahasadu, maadhali hawakuhusudiana. Kheri imeondoka pale tulipoanza kuhusudiana. Na ndio utaona mashakili yote haya yanajitokeza katika dunia hii ni kwa sababu ya husda. Kwa kuwa awwalu man hasada fi samai huwa Ibilisi alayhi laana. Aliyekuwa wa kwanza kufanya husda alikuwa ni Ibilisi alipomhusudu baba yetu Adamu alayhi salam. Lakini wa pili aliyefanya husda hapa ardhini alikuwa ni Qabil alipomuua ndugu yake Habil.